Kijanja right now we got Gibson Kawago.
Oi, ni watu wengi sana tunapenda kutumia mitandao ya kijamii na mitandao hii kila siku inakuja na features tofauti. Kwa wale tuliotumia WhatsApp toka tukiwa wadogo, mnakumbuka enzi hizo, ili kuweka status tulikuwa tunaenda kuedit bio zetu na kuandika maneno fulani ambayo tunapenda watu wasome, na watu walikuwa wanasoma na kucomment kwa kutuandikia message DM. Lakini unakumbuka zamani tungekuwa na picha ya maneno ambayo tunataka tuwapatie watu waisome, tulikuwa tunabadilisha picha zetu ambazo ni display picture kila siku. Leo utakuta umebadilisha, umeweka picha yenye maneno haya, kesho umeweka haya, na watu walikuwa wanapitia na kuya download na kucomment kwake, walikuwa wanakuja inbox. Na unajua kuna update zipi zinakuja kwenye mtandao wa WhatsApp today? Gibson Kawago all the way from city of Waga, tunakaa kijanja. Ni mara nyingi sana tumeona mitandao tofauti ikiweka updates kutokana na watumiaji wake. Na mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao unatumika na watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakitoa comments wakitaka mitandao hii ifanane na mingine. Tumekuwa tukiona mtandao mpya unaoitwa Clubhouse ambao huwa unaruhusu watu wengi kuingia kwa pamoja kwenye rooms na kufanya discussions. Kwa hiyo kwenye update mpya ya WhatsApp wanaenda kuweka WhatsApp communities. Hii ni nini? WhatsApp community ni kikundi ama ni jumuiya ambayo inakuwa inajumuisha watu tofauti ambao wana interest na kitu fulani. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapenda masuala ya michezo, basi kutakuwa kuna community ama jumuiya ya michezo ambayo unaweza ukaingia pale. Na hii jumuiya itakuwa ni sehemu ambao itaweza kukutanisha watumiaji wengi kwa pamoja ambao watakuwa wanakaa kama group, lakini itakuwa inaruhusu kuwa na maadmin wa kadhaa ambao maadmin hawa watakuwa na uwezo wa kuandaa topic, wakawaambia kwamba siku fulani tutakuwa na topic fulani, tutadiscuss hiki, na wakaanzisha kikao, na hicho kikao labda wakakiamua kianze muda fulani. Kwa hiyo wakawa wanaweza kupangilia kesho saa 3 kutakuwa na kikao kinachohusu hivi na hivi, na watu wakaingia wakaweza kufanya discussions. Lakini update ya pili ni reactions. Hii imekaaje? Ushawahi kuona mtu katuma meseji kwenye group alafu na wewe umeipenda na ulikuwa unapenda kumwambia kwamba umeipenda, lakini hutaki kucomment, unataka ulike tu, ama kama hujapenda unataka udislike. Basi sasa hivi wametoa option ambayo kama kwenye group mtu akituma ujumbe una uwezo wa kudouble click ukalike, ama ukadouble click ukaweka emoji yoyote, kama vile ambavyo unaweza kureact kwenye message za Instagram. Kwa hiyo nayo sasa hivi tunaenda kuwa nayo. Lakini kwenye magrupu kumekuwa kuna lawama nyingi sana kwamba kuna magrupu watu huwa wanachukuliwa sheria. Unakuta mtu ameenda kutuma kitu ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye group, na sheria zitakapokuja zinasema admin wa kikundi ni nani, na unakuta admin anaenda kuchukuliwa sheria sometimes mpaka anapelekwa mahakamani. Sasa this time admin ana uwezo wa kufuta meseji ya mtu yeyote. Kwa hiyo kama ukiposti ujinga wako kwenye group hauhusiki, admin ataufuta ule ujinga halafu atakutoa kwenye group. Unaona jinsi gani WhatsApp inaenda kuwa raha na inaenda kuwa secure. Ni mara nyingi sana sisi watu ambao tunapenda kutuma mafaili ya aina kubwa, unakuta kuna wasanii wanataka kuwatumia maproducer idea tofauti, ama maproducer wameshatengeneza nyimbo, wana album nzima wangependa kumtumia mtu, na faili zinakuwa kubwa sana ambazo haziruhusiwi kutumwa kwenye WhatsApp. This time WhatsApp itaruhusu kuweza kutuma mafaili mpaka GB 2. Kwa hiyo ukiwa na MB zako 2000 una uwezo wa kuzituma kwa kutumia WhatsApp documents, sio mpaka uende kutumia sehemu zingine kama WeTransfer. Lakini kuna watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba hawawezi kufanya voice call za watu wengi. Unaweza ukakuta kuna kipindi mnataka mfanye discussion na wana na mpo wengi zaidi ya 20. Sasa inatakiwa muende kudownload applications zingine kama Zoom ili kuweza kuunganisha watu wengi sana. Na this time WhatsApp itakuwa ina uwezo wa kuunganisha voice call kwa watu zaidi ya 32 kwa pamoja. Kwa maana hiyo, mkiwa mna kitu mnataka kushare ama mnataka kudiscuss kwa pamoja, unaenda pale kwenye sehemu ya voice call, unampigia mtu mmoja ama unawaselect wote unawapigia, ama kama kuna mtu hajaongezwa unaenda pale kwenye jumlisha add, Unamuongeza mnafika mpaka 32. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja hivi hivi vitu, wewe ungekuwa na app ya WhatsApp ipo kwenye simu yako na hujui, ungejulia wapi? And that's why we always tell you keep on listening to Wasafi FM specific at Kaa Kijanja na Gibson Kawago the way from City of Waga. Hebu tuambie ficha ipi kwenye WhatsApp umeipenda na unaenda kuitumia sasa hivi, lakini ni mpaka uupdate. See you next time.
The Switch.